Ongea neno, ongea neno. Ongea neno.
Game ilikuwaje? Game ilikuwaje?
Ongea.
Game ilikuwaje game? Usilie.
Usilie, usilie, ongea, ongea, ongea. Game ilikuwaje? Rundu, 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 rundu. Leka, leka, leka londe nto. Taono, eba ine.
Benaya, Benaya.
Bobe Benaya etem wechi. Anzu. Anzu inani sana. Anzu, Anzu. Bile papa.
Ah?
Bile papa.
Ole sawa.
Wayungwa bile na game?
Kawaida nose. Mani matokeo utapigwa.
Wamona game tale anwa ele miwanja.
Fe.
Wagundwa yo yetu.
Tomubocha wetu.
Wanji kalola ruga.
Tomubocha wetu, mwela ocha wetu.
Lakini umuyungwa bile wabichimi na mchezo wa lunu zuku.
Niungo osabange pikwe no game ba. Yeah.
Lakini uba sawa la ijali. Tosangane wakati unga. Toe, toe, toe. Kocha, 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 kocha. Kocha, kocha, jambo, jambo.
Jambo sana.
Ya, mmejisikiaje kushinda mchezo wa leo?
Ya, nimejisikia furaha sana kwa sababu nimeandaa vizuri na timu nimeikamata kabisa na kupata ushindi wa bao 3 kwa Nunge. Ya, yani nina furaha kubwa sana kabisa.
Na toka uje kwenye timu ya Maindombe unapiga sana timu ya Okapi, na nafikiria hivi ni mara ya tatu. Ni njia gani unatumia sana kumpiga Okapi?
Okapi nampiga kabisa, na nikimsoma naona tu mwanzo anaanza na kasi, nikimmaîtriser katikati tu lazima kabisa napaswa kufumua wavu kabisa.
Na nini ulifanya kuona? Niliona kipindi kimoja alianza kukuzidia sana, lakini niliona tena umemiliki mchezo. Kipi ulifanya hadi ukamiliki tena mchezo?
Basi niliwasoma tu kidogo baada ya kufanya mabadiliko kidogo tu na nikapata bao la pili na nikapata bao la tatu kwa mabadiliko niliyofanya. Tayari pale nikaona kama game nimemaliza.
Neno moja kwa wapinzani wako wa Okapi.
Nawaambia tu waende wajiandae vizuri, mwaka kesho tutakutana nao. Match retour ikingali tutaenda kwao kwenda kucheza nao tena.
Pia neno moja kwa mashabiki wa Maindombe na kamati yake pia na wachezaji.
Washabiki wa Maindombe wasikie furaha tu kama kocha kwa juu ya kuwafanyizia tu vitu vizuri vizuri tu. Kila timu ikikuja hapa nyumbani lazima kabisa ni miliki.
Asante sana. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Naita Kiza William na mchunga Sosonyo naye akuye sasa ndio nimaliziane naye sasa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Hapa Tolo abe ni Remi.
No. Chipukizi.
Oh,
Bro, bado mimi na karata.
Kaima anao tangoji wadogo.
Chipukizi ocho.
Ya, hapa niko na golikipa wa timu ya Maindombe ambaye amedaka mchezo huu wa timu ya Maindombe vs Okapi kutokea Idaho. Umejisikiaje kudaka mchezo wa leo?
Ya, nimejisikia sawa.
Na ulikuwa na wasiwasi gani kwa mchezo wa leo?
Hakuna wasiwasi wowote hapo.
Yaani hujasikia uoga kabisa?
Kuna timu ya AI.
Unasema timu ya?
Ya AI.
Na watu wameshangaa sana na kiwango chako ambacho umeonyesha leo. Ni mbinu gani unatumia sana ili kuwa bora kila siku?
Niko napiga practice kwa wingi. Ya hiyo tu.
Wengine wanasema sana mnategemea mizizi, eti unadakia mizizi.
Wajipange, nategemea mizizi pia.
Asante sana kwa muda wako. Hivi unaitwa nani?
Abo achika.
Sawa. Emergency. Vipi bwana?
Fresh, fresh.
Mambo anasemaje?
Salama tu sijui.
Umejisikiaje kwa mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa fresh, walijitahidi ila ni kama kawaida yetu kuwapiga hao madogo hao.
Na kipi huwa mnatumia sana kuwapiga wa majamaa, kwa sababu hivi ni mara ya tatu mnawapiga? Huwa mnatumia njia gani sana kuwapiga?
Ni mazoezi tu, kujituma sana like yeah, hivyo naweza nikasema hivyo.
Mbona wao wanasema sio kujituma, mnatumia madawa sana kuliko kucheza mpira?
Hamna. Hata uwanjani tunacheza fresh kuwashinda. So wanajitahidi ila wafanye mazoezi sana ili waje kutupiga mara sijui mara 4 hivi. Yeah, naweza nikasema hivyo ya.
Neno moja kwa bwana Sato.
Sato apambane na zoezi.
Sato apambane?
Na zoezi apambane sana.
Ache mbwembwe mbwembwe sana kwenye group.
Ache mbwembwe, ache mbwembwe. Ache mbwembwe.
Safi sana, nimeshukuru kwa muda wako.
Oh, yeah.
Yeah. Hapa niko na player wa Maindombe ambaye hajacheza kwa mchezo wa leo, ataweza kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Hivi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa TZ Andrew.
Wewe ni mchezaji wa timu gani hapa Utah?
Mimi ni mchezaji wa Maindombe, nachezea Maindombe FC.
Na kipi kimesababisha mchezo wa leo usitokee?
Kwa gisi niliona hakuna kitu, yani kila mwaka na wachapa. Na yani sioni maana kucheza nao, yani banza bakia tu I down, tu sioni maana kucheza naye. Next game niko tafuta nani? Boazi. Boazi niko na batafuta, ndio game niko subiria right now.
Unahisi Boazi utampiga?
Boazi namtafuta, yani nitacheza yangu yote hata kama atanifunga lakini inaonekana nilicheza.
Oh. Neno moja kwa timu ya Okapi.
Mupige practice. Mupige tu practice.
Kwa hiyo unahisi hawana mazoezi?
Hakuna mazoezi hapa.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Toe Venus. Tuko na
Star mfupi.
anataja jina lake taratibu sana. Tuko na
Star mfupi.
Ni kipi kimekusababisha leo umeonekana kwenye performance nzuri kwa mchezo wa leo?
Ni kujituma kwanza, ni kujituma na hizi gate games zinapita hapa, nilikuwa ni mtu ambaye niko injury, so nilikuwa niko najifikiria nitarudiaje kwenye performance yangu, japokuwa sijarudia pale kwenye mimi nazoleka, lakini nilikuwa niko najifunza narudiaje kwenye performance yangu. Na unajua kauli zilikuwa nyingi sana, star mfupi, star mfupi hivi nini nini, lakini yote nilikuwa navisoma. Unajua mchezo wa mpira unakuwa ni kupanda na kushuka, unajua tocho inakuwa kinarudisha kiwango cha mtu ni injury. So injuries zilikuwa ziko mingi kwangu, lakini at least nashukuru Mungu naanza kurudia, na ilibidi leo nilipewa nafasi na ilibidi nioneshe at least ile kama nitazicheza, nijitahidi kuonesha kiwango changu.
Na watu wanasema kwamba timu ya Maindombe inatumia sana uchawi kuliko kucheza. Unakubaliana na hilo?
Ni maneno tu, ni maneno wanaongea tu. Unajua watu ndio jinsi binadamu tulivyo hivi, hatukosi cha kusema. So ni mpira tunajituma, tunafanya mazoezi kila siku, tunajifunza kwa yale makosa ambayo tunayafanya. So hatuko perfect, lakini tunajifunza kwa yale makosa tunayafanya, tunajua hapa tunafanya makosa, tunajiandaa kwa mechi inayokuja, inabidi tu perform.
Na kipi kinasababisha kila game ya nyumbani mnaweza kushinda?
Ndio tulisema tu tunaangalia tuko nyumbani na hatupendi tu lose mbele ya watu, tuna mashabiki zetu hapa. So tunafaa tuangalie hapa ni nyumbani. Ni bora tupige ugenini, lakini hapa nyumbani tunapata aibu sana kupiga nyumbani kwako. Mwenzako anasafiri anakuja hapa, alitumia masaa mengi sana kuja kupiga hapa, ni swala aibu, lakini mpira yote inawezekana. Na sio kwamba hatuwezi kufungiwa, tunaweza tukafungiwa, lakini ni vile tunajiandaa, ni mindset tunaandaa nayo tu.
Na watu wanajiuliza maswali mengi, kwa nini kila game ya Okapi na Maindombe Venasi anafunga goli?
Hapana. Siwezi sema kwamba eti Okapi ni wabovu, hapana. Okapi ni timu nzuri, naipenda sana, wana challenge, kuwafunga sio rahisi, na pia na wachezaji ambao pia na wakubali sana, lakini ni vile tu unajua, kama nilivyosema mwanzoni, kujituma tu. Najituma, najua ni game, inabidi nijitume. So inatokea hivyo nafunga ya.
Neno moja kwa mashabiki wa Maindombe na mashabiki zako pia.
Mashabiki zangu na mashabiki wa Maindombe, support timu yetu, tunafanya hapa kwa sababu ya timu yetu na tuna vitu vingi vya kukuja. Najua Boazi is next. Kwa hiyo tunawaface, tutacheza nao, wajiandae.
Na goli lako la leo umempa nani kama zawadi?
Goli langu la leo nimpatia zawadi kama familia yangu, mke wangu na mtoto wangu. Nilifanya kwa sababu yao. So najua wife wangu yuko hapa, lazima nilitakiwa nifanye kitu. Alikuwa ashanimisi kuona nacheza mpira, kila aliniona, so nilifanya kwa sababu yake. I love you baby.
Asante sana kwa muda wako.
Okay, asante.
Papa kwenye interview ya leo hapa nipo na mshambuliaji hatari sana wa timu ya Maindombe na ataweza kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Vipi kaka?
Poa mzima.
Mzima. Kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Jesharo ama Olua.
Olua, leo nimekuona kwenye performance nzuri sana na sijui game za nyuma watu wanaongea kwamba ulikuwa uchezi kama unavyocheza leo, na kipi kilituma sana ukapush kwenye game ya leo?
Game ya leo kwa kwanza hawa ni wasibu wetu, kwa hiyo ilikuwa ni kuonesha uwezo gani tunaweza tukawamiliki na kucheza kwenye best level.
Na kwa nini kila game ya Boazi unafanya mambo ya kuskoro skoro au potoshi? Shida huwa ina ni nini?
Shida kwanza ni wana mdomo sana, na unajua watu wenye mdomo waga wanaonyesha ukubwa, na tumeonyesha ukubwa tukiwa kwetu Camelot, so ni kitu cha kufurahia sana, na hii game tumeandaa kwa muda mrefu sana.
Neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa Maindombe pia.
Kwa mashabiki wa Maindombe, this season Camelot hatutapoteza mchezo hata mmoja. Nyumbani nyumbani Camelot.
Na mchezo unaofuata ni timu gani?
Tunaenda mchezo unaofuata ni sisi na watu wa Denver, Colorado, tunaenda kwao. So yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ya ndugu mtazamaji, leo upo nami mtangazaji wako Aaron kwa jina maarufu Gogo kama Gogo, na leo kwenye iycsigntv niko na mchezaji mashuhuri sana kwenye timu ya Maindombe FC na mtaweza kupiga naye mastori moja mbili tatu na ataweza kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Vipi kaka?
Salama kaka.
Hivi kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Gilles Sile Msafiri.
Na bwana Jile, sijui unapendelea kitu gani sana ukiwa kwenye uwanja?
Mara nyingi kwenye uwanja napenda sana maelewano because mpira tunacheza, mpira ambao tunacheza nowadays ni mpira wa kirafiki and tunaichangamsha miili tukitoka kwenye makampani tunakuja kuchangamsha miili, so as long as tunaelewana tukicheza mpira tukianza na kumalisha, even though kuna kuaga huko wakati watu wana Kuna misunderstanding. As long as tunaanza na tunamaliza vizuri, ndio mimi napendelea zaidi kwenye mchezo.
Na mchezo wa leo ulikuwa kwenye performance nzuri sana, sijui kipi kimekutuma umekuwa kwenye performance nzuri sana, na wakati watu wanasema game za nyuma hakuweza kufocus kama ambavyo umefocus leo, kipi umejiongeza kupitia mchezo huu wa leo?
Naweza nikasema kwamba ni malengo. Nadhani kama Maindombe tulikuwa na malengo ya kufanya vizuri kwenye mwaka huu, kwa sababu mwaka jana tulipoteza sana, tulipoteza mechi nyingi sana, na tulivyoanza tu msimu wa mwaka huu tulisema kwamba lazima tushinde hata kama tutamaliza tutashinda games zote, as long as tukipata 80% itakuwa enough kwetu, na that's why tulijitahidi kusahihisha sehemu ambayo kuna makosa na kuimprove kwenye sehemu ambayo palikuwa kama pakukuwa nguvu ambayo ilikuwa enough sisi kupata matokeo ambayo tulikuwa tena tunatarajia.
Yeah, tukiangalia kwa sasa timu ya Maindombe inachezesha sana wachezaji machipukizi kuliko wale makongwe. Makongwe zaidi wanaanza nje, na kipi kinasababisha sana mnaanza kuchezesha wachipukizi kuliko makongwe?
I think inategemea na mchezo kwa sababu wachezaji wengi ambao ni wakongwe, tukizungumzia makongwe ni kama wachezaji ambao washakuwa na experience kwa muda mrefu, wachezaji ambao walicheza mpira kwa muda mrefu, na ukiangalia Marekani hizi makazi ya kusimama wima kwenye mistari ya makampani inasumbua, kwa hawana uwezo wa keep up na games.
Ndio.
That's why hawa madogo makindakinda wa high school wanakuwa kuna pumzi, wako so sharp, au wanasaidia sana kwenye zile movement na zile drills.
Yeah, nafikiria huu ni mchezo wa tatu unacheza na timu ya Okapi na mchezo wa nne na umempiga mara tatu, amedroni mara moja. Ni kipi huwa mnafanya sana kuwashinda hawa majamaa?
I think ni focus, the way ambao wanacheza, gisi niliangalia Okapi, mara nyingi sana wanashindwa kufocus kwenye mchezo na kuangalia vingine vitu ambavyo viko nje. Kwa mfano wanajali sana referees, any mistake referee akiweka any mistake wanafanya nini? Wana panic. Na kama tukikumbuka mchezo wetu wa the previous game ambao tulicheza nao kule kwao, na sisi tulikuwa vile referee akifanya kidogo tuna panic, tuna argue na referee, ilisababisha mpaka tukagawa. But today kitu ambacho tusema ni kwamba tukiargue itatusaidia as long as referee anafanya kazi yake, sio tuache wa argue, sio tufocus na game. And as you can tell, matokeo yalikuwa ni tofauti na yale ambayo tulipata previous game before tucheze hii game. So tulifocus kwenye mchezo na tuliacha focus na referee, makosa ambayo tulifanya our previous game.
Yeah, asante sana. Neno moja kwa mashabiki wa Maindombe na mashabiki zako pia.
Kwa mashabiki ya Maindombe and my own fans, kitu naweza kusema ni kwamba tu tuamini, as tulianza mwanzo tulisema we are doing this for the city, na tuta keep working hard just to make sure wana enjoy, wanapata matokeo ambayo wana desire, and I promise them hatutawaangusha kabisa.
Na pia kuna kitu chengine ambacho kimezua mgogoro sana. Nasikia timu ya Maindombe hamtaki tena kuita Salt Lake City, mnajiita kama Camelot, na watu wengi wanasema jina la Camelot ni la kichawi.
Yeah, Camelot ni sawa kwa sababu wachezaji wengi wanashindwa, as I said before, kufocus. Wanashindwa kufocus na mchezo, wanafocus mambo ya nje. Sisi tunasema Camelot hapa tunayo nyumbani. Camelot sehemu ambayo unasema unatabiri mambo na mambo yanatokea. Yani we sema tunasema tutashinda na yale mambo tunashinda. Hatutashinda kwenye mdomo. First of all, game ni goal ni kushinda, but tukifocus kwenye goal, that's why tunapata matokeo ambayo tunataka. So kama watafocus kwenye jina
Hii ni iyctv, TV yetu pendwa sana, na mtangazaji wako wa leo ni Aaron Kingogo, na leo nimekusogezea kati ya wachezaji maarufu sana kwenye timu ya Maindombe na ni new sign ambayo inafanya mazuri kila siku. Vipi kaka?
Safi.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maurice au kwenye mpira naitwa Code 17.
Kipi kilikufanya sana ukafocus kwenye mchezo huu wa leo?
Kitu nifanya ni focus kwenye mchezo wa leo ni kwanza mimi nilitolewa katika state ya Washington kuja kuchezea hii timu na mimi bado ni mpya na nataka ni prove nilitoka, yani kwa nini nilitoka kule kuja kucheza hapa. Ndio maana nilijitahidi sana ili tufunge na nadhani mmeona nimetoka na assist moja. Yeah.
Hivi tukiangalia ni mchezo wako wa pili na unazidi kuwa bora kila siku. Kipi kinakufanya uwe bora kwa upande wako?
Kinachonifanya niwe bora naweza nikasema ni mazoezi ya maana napiga zoezi sana na kufuata ambao makocha wanasema na kujituma zaidi.
Asante sana kwa muda wako. Neno moja kwa mashabiki.
Naweza nikasema mashabiki wazidi kuja maana Kuanzia leo mpaka tutakavyomaliza msimu huu hatutapoteza game yote ile. Wazidi kuja tu.
Asante sana kwa muda wako.
Okay.
Okay, watazamaji wa iycsigntv, tuko hapa kwenye iycsigntv na ni mtangazaji wako Esoso Nyombocha Milobero Momoke Bullet Prove Nyamanyama obe kile kibano tukobona masalama oncholo adivo mwana antiko shosi hapa sinzo bojo baba lupa basakina banyange tole alokale ya Okapi na eno ichanga bale state ya Utah to achwa hano icho rekodi yabo mchezo ipitia iycsigntv. Kwa hiyo to bamona aba ela babo bokendolilo au ya lokale ya mechi ya ebo na Maindombe nike yabo game ya kwanza balo inina yo ala aletoa Idaho bakile mabelo mabele Maindombe bilobokeni bino sasa Okapi ongelo bokeni ano Utah ya. Kwa hiyo tole ngambo mbo cha Maindombe unu au Utah. Kwa hiyo tole pamoja tuba muchunge. iycsigntv twaola atowale makalio ma Okapi FC ete umomona bajuere babo
Mikate.
Kocha ukyole hao kocha ali tayari ya bajuere babo bale mima mima bale tayari kabisa ya.
Sawa, ano enwele iycsigntv sakila Idaho na ano nili na ile mbochi ya timu ya Maindombe FC sakila ano ayuta na bawe shie magoli 3-0 bili ombolo ata goli lemo. Wamechina kuwocha veni kocha?
Machani kochi wa Roban Bardo.
Sawa sawa, namona waema mchezo lono suku eto beni ya tuma waema mchezo lono suku.
Tolele ele yana shauku tu, ila shauku ya wachezaji yasababisha tutapata matokeo na wachezaji waongo wametoma maelekezo.
Sawa, ite unaba ba pinzani bobe ikambo beni ili wakati unge bashito ina na obe bacho baipanga.
Ya toba kwanza ile courage ila ibaka ya ibusaka ulo basaka mpaka chulano topashiba wa courage eyo na abele mpira balo chabechu discipline yabo yabangene tofurahiwa nayo. Tawa bafuyo na mpira wa na amani selo bitwa pangana mbo ocho subiri.
Sawa sawa, natenda ubawe ikambulemo la faraja nte ube kocha wa Maindombe.
Tawa ele pongezi tu na bajitahidi pika mazoezi na ijiandaa zaidi porque bango ule musuku bana drone na timu ya Maindombe bakata ale akwanza ya bwikombwa na Maindombe ekyo ile kawaida ya bwikombwa kombwa na Maindombe.
Ikambulemo bashabiki ba Maindombe na abachezaji bobe pia.
Ya wachezaji pamoja na mashabiki, kwanza nianje na wachezaji bane bale performance yangine na ni mubawa courage zaidi sana na tozidi ba mazoezi na tozidi yanda mazoezi zaidi mpaka mechi chile manga afu na courage ba mashabiki mpaka ba participe uwanja ya mechi ni shabiki ya kwa hali na uvumba obe tutopata ushindi.
Nakanyamanga obe mda to sangana enge pindi.
Aroni te Aroni iyo chole ao amo tena niwe nirekodi Amzu na Jay iba bale ao abeti akesimu.
Ole ano no. Tangori ko ole anzu. Ya. Abeta kesi mole. Ni abeta kesi mole.
Ya kocha mo wakawela maono ya haraka haraka ete momona amo wawela mpela ile pase ya hapana ndundu bakalwa ona lwa chinge state o abo mpela ule ubanda ono oetoto mo ina state mpela wa ase ibe mubwela kocha alya amo bakala maono. Kwa hiyo ibi hivyo